So yes, ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Guys, I'm so saddened today wakati nishaangalia hii video ya Baba T akirudi kwa kina Brian Chira ama kule kwa marehemu ambaye alizikwa last time, wengi tunamjua the TikToker ambaye alikuwa very famous na ni TikToker ambaye alimake headlines na everybody at that time talked about the guy. Sasa aliamua kurudi kule ili ende akaangalia situation ya kule kwa sababu alikuwa anataka kuonyesha watu what's going on there. So alipofika ilibidi akaanza kuuliza wale watu ambao wako pale nyumbani, kina shosho na kina makazi zake na wale vijana ambao wako pale nyumbani, after kutoka kwa ile vacation ambayo alikuwa amepewa ya 3 days Mombasa, akaenda akauliza kuna mtu yoyote ambaye ni rafiki wa Brian Chira ambaye baada ya mazishi kuzika tu walipoenda alirudi labda kuja wamkua, kuja wasalimia, kuja wapa labda pole ama kuja waongelesha ama kuwafariji, na the answer was no, no one went back there. Yani zile mbwembwe zote tulizokuwa tunaziona na vile vifujo vyote, zile kelele zote ambazo kila mtu alikuwa anaongea that he used to be my friend, we used to do this and this, sijui oh, people don't talk bad about this person because mimi ndo nilimsaidia, oh, sijui mambo, a lot of things were talked, vitu vingi viliongelelewa, lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka leo ambavyo tunaongelelea hakuna hata mtu yoyote alirudi kwa ile family kuwafariji wale ambao ni kama wazazi ama ni kama familia ya yule mwenda zake. Hebu nataka utazame hii video ya Baba T akiwa pale akifanya kama conversation na family members wa huyu kijana.
Mnacheki vile hii boma iko bure. Eh, mnaona vile hii boma iko bure. Some few days ago kulikuwa kunakaa hivi ukweli? Okay, acha niulize tu yani swali tu, hata ajui nataka kumuuliza nini. Ule kijana mwingine ako huko pia nitamuuliza. Since matanga ishe, kuna rafiki yote amekuja hapa kuongelesha ama kuwaona ama kitu kama hiyo? Hakuna, si ndio? Kuna mtu yote amekuja kwa kuambia hata pole ama hata alirudi kuambia anything?
Labda kwa simu.
Exactly. Kuja hapa. Aya, kuna rafiki yote wa Chira alikuja huku akasema hata ile siku after tu matanga, after matanga tu imeisha hivi, kuna mtu alirudi kwa hii boma kusema kitu yote kuona shosho kweli ama nyinyi? Hakuna. Chakula silikuwa hapa hiyo siku hadi watu wakaanza kubebea kufanyiwa nini? Yeah. So stakingi ile vitu zenye mtu anataka kuanza kujisikia, yani unataka kuwa inaitwanga aje, you want to get credit everywhere, eh? I don't like that, okay? We are all human beings and these things happen. Some of us have gone through them and that's why I know. That's why nilisema mchango lazima tutafanya because after hii matanga mtatabaki kwa hii boma ni shosho peke yake na hawa watoto. Hata pia mimi kutafikia place, kuna place itafika hivi pia mimi mwenyewe sitakuwa, nitakuwa na stori zangu. Mi sahii nafaa kuwa narudi niko job, sahii nafaa kuwa narudi nashughulikia mtu nyumba yangu, hata sahii hakuna kitu. Hmm? Kwa nyumba mimi jana ndio nilikuwa naenda kununua supper usiku. Talisha amenigojea hadi saa ngapi? Sawa sawa. So I'm telling you the truth. If you have never lost anybody in your life, stop talking too much, eh? Stop talking too much, too much, too much. You are being a crime scene detective. Now you want to be the sijui nini. Oh, sasa wewe sahii umeacha yani hadi polisi sasa hakuna kazi wanafanya, wewe kazi yako ni hiyo. Kwanza kuniambia oh, now Baba Talisha you sacrificed you your friend, oh, now you killed you. Kuna mwingine hadi naona now you raped your kid. Mimi nasema ni sawa, si ndio? Ni sawa. Kitu najuanga mti mwema haikosangi kupigwa mawe. Endeleeni kupiga mawe tu. Mimi I don't have mimi vitu mnasema ni ukweli. Sawa sio? Mimi sina time ya kupigana na watu kusema oh, ule alikula pesa, oh, ule sijui nini, oh, alinunua simu na pesa matanga, oh, sijui semeni hizo vitu zote. What really matters is to see this family iko sawa. That is my goal. Eh? That is my only goal. I've gone through, kuna maisha mi nimepitia at some point yenye siwezi tamani hawa watoto wae kupitia tena siku yote. Eh? Haters will talk whether you do good or bad. Hata ule mtu mwingine mwenye wanadhani angefanya vizuri kuniliko bado angefanya, bado watu wangekuja kuongea tu. The problem with you guys, you are too ignorant to know the truth. Most of you like being told the lies, eh? Mnapenda kufurahishwa na uongo, yaani mnapendanga tu uongo every time, uongo.
Guys, Mpaka hapo nafikiri nitakuwa nimeeleweka point yangu. The point here is that tuishi vizuri tukiwa tuko hai, tuishi vizuri tukiwa tuko hai, tutengeneze marafiki tukiwa tuko hai, lakini mwisho wa siku tuishi tukijua ya kwamba ipo siku tutaondoka duniani, na wale ambao wanajiita marafiki zetu ni wachache sana ambao watatuthamini, na sio wote ambao watakuthamini wewe baada ya kwamba ushafariki. It's not that they are going to stand with family. It's not that they are going to stand up with your family. It's not that they are going to stand up with your family. Nimerejelea mara tatu hiyo. Guys, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share. Sina mengi ya kuongea kwa sababu ni kitu ambacho chahuzunisha sana ukivaa viatu vyake, ya kwamba kuna siku mimi na wewe pia tutakuja tutastiriwa pia chini futi 6 na hakuna mtu ambaye atarudi tena baada ya kwamba tushazikwa. Hakuna mtu ambaye atarudi kukuzuru, labda kukuombea dua makaburini, labda hakuna mtu ambaye atakuja atazungumza na familia yako kuwafariji, labda hakuna mtu yoyote ambaye atafikiria hata jina lako, hata msaada wako, amali zako ulizokuwa ukiwafanyia duniani. So it's just let's depend on God, let's trust on God because ye peke yake ndo faraja yetu kubwa, na ye peke yake ndo mtu ambaye tunaweza tukamtegemea hata tukiwa kaburini pia. Guys, it is what it is, and this is KG Chipande. I miss words, guys.